E bwana, tunaendelea pale tulipoishia. Sasa Corolla aliamua kufungua duka. Kwa upande mmoja lingewasaidia kupata mahitaji, lakini kwa upande mwingine hili duka lingewaingizia faida pia. Sasa siku moja alikuja mwanamke mmoja na kumwomba Corolla akamsaidie mwanamke mjamzito ambaye alikuwa kwenye hali mbaya sana ya kujifungua. Corolla alimwomba Allen amsaidie kumbeba, lakini yeye pamoja na wanaume wengine walisimama kimya pembeni. Ni utamaduni wao kwamba wanaume hawawezi kumgusa mwanamke mjamzito, na baada ya Corolla kumwomba sana, basi alikubali kumnyanyua yule mwanamke na kumweka kwenye gari na kisha akaondoka. Na kwa bahati mbaya, wakiwa njiani, gari lake lilipata pancha. Mama yule alimpoteza mtoto, jambo ambalo lilimsikitisha sana Corolla. Basi hilo lilipita na maisha yaliendelea na biashara ilikuwa inaendelea vizuri sana hapa dukani. Watu walileta wanyama na kubadilishana kwa bidhaa, mambo yalienda vizuri, lakini kwa upande wa Allen alikuwa akipoteza imani na mkewe kila siku. Leo huyu mtumishi wa Mungu alikuja na shampeni wakawa wanakunywa na akamuonya sana Corolla asiwe karibu na wanaume, kwani litamletea shida kwa mumewe. Corolla hakulitilia sana hili maanani, na yeye alikuwa akisimamia biashara huku mumewe akisimamia uchungaji wa wanyama. Na baada ya muda kupita, bahati nzuri Corolla alikuwa mjamzito, na ndipo ugomvi uliendelea kuwa mkubwa zaidi kati yao. Kila siku imani ya mumewe ilikuwa ikishuka pale alipomuona Corolla akizungumza na wanaume, na ili kuwa mtii, Corolla liliacha duka na kurudi kuishi nyumbani. Mama yake Alan alimgombeza sana mwanaye kwamba mwanamke huyu tayari ameacha vingi sana kukubali kuolewa na wewe, alafu wewe unaendelea kumtesa. Allen alimuelewa sana mama yake, alikuja kumuomba msamaha mkewe, lakini uhusiano wao haukuwa tena kama mwanzo. Basi bibie Corolla alirudi kwenye biashara, lakini alikuta baadhi ya bidhaa zimepotea na madeni yakiwa makubwa sana. Kumbe bwana mumewe alikuwa anakopesha tu bidhaa kwa kila mtu akiamini kwamba wote walikuwa familia. Hili jambo halikumpendeza kabisa bibie, lakini mumewe alionekana kutokujali. Miezi kadhaa mbele, Corolla alikuwa tayari kujifungua, lakini kutokana na huduma za kiafya kuwa chini, ilibidi watafute msaada wa nje. Aliwahishwa hospitali na bahati nzuri mtoto alizaliwa salama kabisa. Mtoto wao alikuwa na ndivyo pia wivu wa mumewe ulivyoendelea kukua. Hata kwa jambo dogo la Corolla kuongea tu na wateja lilikuwa likimchukiza na waligombana kila muda, na mara zote alimuuliza mkewe kama yule mtoto ni wa kwake. Leo waligombana kiasi cha kutaka kumpiga, akazuiwa na baadhi ya ndugu. Mchizi aliamua kukata nywele zake na kuvaa kama mtu wa kawaida, ndipo Corolla akagundua kwamba uhusiano na uaminifu kati yao ulikuwa umevunjika kabisa, na ndipo bibie Corolla akaamua kumchukua mtoto wao ili kwenda naye Switzerland, na wakati huu alibeba mizigo kama mtu ambaye anaonekana hatarudi tena. Na wakati anaondoka, Allen alimuuliza kama atarudi, lakini Corolla hakumpa jibu linaloeleweka. Na wakati gari linaondoka, Allen alikuwa akiliangalia, na ndani ya gari Corolla machozi yalikuwa yakimtoka kwa mawazo, na ambavyo gari lilikuwa linaondoka ndivyo ulivyokuwa.